Karibu sana YK Media Production, ukaribishe uweze kuungana nami mwanzo mpaka mwisho, na leo nitakwenda kukuonyesha vitu vilivyopo katika bando ya Nomad Factory. Kwa wale ambao ni wapenzi wa plugins nzuri kabisa, lakini pia wanahitaji kujifunza kabla ya kuwa na plug hiyo. Kama huna hii plug ya Nomad Factory, basi unaweza ukaendelea kusikiliza video hii ili kabla hujawa nayo basi ukaweza kufahamu kitu gani ambacho kipo ndani ya hii plug. Okay, na plug zangu ni kama hizo unavyoziona hapa. Kwa nitakwenda kuangalia Nomad Factory hapa. Nomad Factory kwanza imegawanyika, ina delay, ina distortion, ina dynamics, ina EQ, ina modulation na mwisho kabisa ina special panel. Okay, nitaanza kufungua special panel then nitaenda kinyume nyume. Katika special panel kuna hii plug inaitwa Beat Stereo E Major. Okay, nitaanza kuzungumzia hii Beat Stereo E Major. Kwa wale ambao wafahamu, hii plug ya Beat Stereo E Major ni plug ambayo tumekuwa tunaitumia kwenye upande wa kufanya vocal iwe pana au kwenye upande wa mixing tunaitumia hii plug kwa ajili ya kutanua vocal kama unavyoweza kuiona hapa. Ukifanya hivi na inatanuka, lakini ukifanya hivi na inakunja kidogo. Kwa hiyo kwenye upande wa leading vocal tunaitumia hii kwa ajili ya kufanya vocal yetu ikae katikati vizuri kabisa ama itanuke vizuri zaidi. Hii unaweza ukaitumia kwenye vocal ya leader ama kwenye backing vocal kwa ajili ya kuziongeza utanuzi hivi, kuzifanya ziwe pana zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaitumia hii then utasikiliza kile unachokisikia, and then pia ina uwezo wa kuzoom sauti ama kuongeza output ya sauti yako. Kama sauti iko chini, basi unaweza kwenye ile final mix chini kule unaweza ukatumia hii kuongeza sauti zako. Upande wa input pia, kama sauti zina distortion kubwa ama hazijakaa vizuri, unaweza ukapunguza kidogo then ukaja ukaongeza huku ili sauti yako itakapokuwa inaongezeka basi isiweze kuathiri sauti zisisikike ovyo. Kwa hiyo hii inaweza kufanya vizuri kabisa, inaitwa Beat Stereo E Major. Okay? Basi hicho ni kitu ambacho kinapatikana kwenye hii Nomad Factory. Okay? Kitu kingine ni kwenye modulation. Modulation kuna beat analog ambayo ni chorus, lakini kuna beat analog ambayo ni phase. Zote hizi zinafanya kazi tofauti kidogo, lakini ni modulation. Tutaanza kuangalia hii analog chorus ambayo hii ni plug ya kufanya waimbaji wako wasikike kama chorus. Hata kama ni wachache unaweza ukawajaza hapa wakaendelea kusikika kwa mfumo wa chorus. Kinachotakiwa uweze kujua ni jinsi ya kucheza na hii plug. Lakini pia hii plug ina vitu vingi, ina input na wider. Hii wider mara nyingi sana tumekuwa tukiitumia kwenye kutanua sauti. Tuna wide. Ukisema wide ni maana yake sauti yako iwe pana pia. Kwa hiyo kuwide vocal ziwe zisikike zimejaa zaidi. Lakini pia kuna low frequency hapa LF, na pia kuna high frequency hapa. Kwa hiyo utaangalia hizi sauti zako ziwe kwenye chorus lakini kwenye low ama kwenye high frequency. Kwa hiyo unaweza ukaziseti hizi pia zikafanya vizuri. Nitakuja kufundisha kwenye vocal kabisa ili tuweze kuelewana vizuri, lakini hapa nakupitisha tu uweze kujua yale yaliyomo katika hii plug ya Nomad Factory. Okay? Hicho ni kitu kingine, lakini pia kuna hii plug inaitwa Analog Verse. Okay, hii hapa, na hii plug na yenyewe inafanya kazi kwenye upande wa mix kama kawaida, ina rate hapa, okay, ina depth, lakini pia ina namba hapa, kuna 4 ngapi, kuna 6, kuna 8, kuna 12. Na hii pia ni kama chorus pia, kazi yake kubwa inavyofanya, inafanya kama chorus pia, inajaza sauti, lakini pia inatanua kama kawaida. Ina resonance hapa, ina mix, kuta ni kiji effect kizuri tu ambacho unaweza ukakitumia. Then kuna upande wa output, kwa hiyo unaweza uka adjust sauti yako pia ikajaa vizuri kabisa. So the way unavyofanya phase mara nyingi ina Inakuwa ina mtiririko wa effect tofauti tofauti, mfano kama pa floating phase yeah. Hii ina kama inafanya sauti inakuwa kama ina yumba yumba fulani hivi, vyako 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 hivyo, inakuwa inayumbisha yumbisha sauti. So inategemea kama kuna kitu unakifanyia effect, unaweza ukaitumia hii ikakuletea matokeo ambayo unaweza ukayatumia. Yeah, kwa ni effect tu ambayo ina kama unavyoona hichi kidubwasha hapa kinavyofanya, inachezesha chezesha sauti. So unavyojaza hapa kwenye mix itazidi kuongeza ule ujaza ile sauti. So unaweza ukaweka kama kwenye effect fulani, labda kwa wale tunatengeneza matangazo ya voice over, unaweza ukaitumia hii kwa ajili ya kuhakikisha unapata kitu fulani ambacho ni amazing sana. Okay? Tunaendelea na kitu kingine, tunachana na modulation, tutakuja kwenye IQ au EQ. Kwenye upande wa EQ hapa kuna EQ hizi, zipo EQ 6 kama sikosei, 1 2 3 4 5 6. Okay. Hizo zote ni EQ, na kazi ya EQ nafikiri kila mtu anaelewa. Kazi ya EQ ni kwa ajili ya kuweka correction ya vocal zako, kufanya vocal zako zisikike vizuri. Kwa hiyo EQ huwa ina kawaida inakuwa ina pande kuu 4 au 3 au 5 au 6. Kwa hiyo kuna bass, upande wa kwanza wa bass, kama unataka kuboost bass kwenye mziki wako, kama unataka kuongeza mid au unataka kuongeza high frequency na treble. Hizi treble ni air au high pia, kwa upande mwingine ni high frequency. So kuna middle, alafu kuna middle, middle high, okay? So hizi ni frequency ambazo utakapokuwa unafanya kama ni mziki wako basi au ni vocal zako, unaweza ukapata kitu fulani ukawa unasikia EQ yako inakaa vizuri kabisa, au unaweza kusema equalizer. Hii ni equalizer, okay? Kwa hiyo zipo equalizer 6. Kwa hiyo utachagua wewe unataka equalizer ipi, unataka hii hapa, unataka hii, kulingana na kile unachotaka, okay? Kwa hiyo kuna hii ni EQ ambayo inafanya kazi pande mbili tu, inafanya upande wa ina master level na ina treble. So kama unatumia afu ina bass, okay? Kwa hiyo kila EQ inafanya kazi tofauti kidogo na EQ nyingine, so itategemea wewe unafanya EQ wapi. Kuna hii hapa ya kupandisha moja kwa moja, hii ni graphic, kama graphical equalizer, okay? Hii nafikiri hata kwenye mixer za kawaida inakuwa iko hivi mixer hivi, kwa maana napandisha frequency, okay? Yeah, na ina frequency za kuanzia 30 mpaka 12, haifiki kwenye zile 20 frequency, zile 20K, yenyewe inaishia kwenye 12K. Maana yake hapa ndo kwenye frequency za high nzuri kabisa ambazo unaweza ukaziboost ukapata kitu kizuri zaidi. So na EQ nyingine, nisipoteze muda sana, zipo EQ tofauti tofauti, utazipitia we mwenyewe na zote zina maelekezo vizuri kabisa, zimeandikwa humu. Kwa hiyo kinachotakiwa ni wewe mwenyewe tu uweze kujua namna ya kuzitumia kwa umakini, lakini maelezo ya hapo, kuna boost, kuna low frequency, kuna aten, kuna bend wide. So cha msingi wewe kama producer lazima uwe unasoma hivi vitu ili uweze kuvitumia kwa umakini na kwa ufasaha zaidi, okay? Basi tukiachana na upande wa EQ, tutakuja kwenye upande wa dynamic. Dynamic na kwenye kuna dynamic kama sikosei zinaweza zikawa 7 hapa. Yeah, dynamic ya kwanza kabisa ni hii hapa, okay? Kama unavyoweza kuiona hapa, hii ni dynamic, na yenyewe dynamic ina frequency zake, kwamba dynamic inafanya kazi kwenye frequency ipi. Kwa hiyo utaangalia wewe mwenyewe. Kuna upande wa input hapa, then kuna huu upande wa threshold, ratio, attack, release, na hivi vitu vyote nimefundisha maana yake, makeup, compressor. Kwa hiyo hapa ndio sehemu ambako utatengeneza kwa kiasi gani hii dynamic ifanye kazi kwenye frequency zipi. Kwa hiyo kila frequency hapo utaseti frequency zako ambako dynamic yako inataka ifanye kazi vizuri, lakini pia kuna mita hizi wamekuwekea mita 2 uweze kuona kile unachokifanya kinafanyika kwa kiwango gani. So ni dynamic nzuri kabisa. So dynamic ziko nyingi pia hapa, unaweza ukachagua dynamic ambayo either unaiweza kuitumia zaidi ama unaielewa zaidi. Unaweza ukachagua ama unaitumia katika mazingira gani, unataka nini katika vocal ama katika mix yako, basi unaweza ukatumia dynamic yoyote unayoitaka kati ya hapa. Kikubwa kwenye dynamic ujue threshold, ratio, attack na release pamoja na makeup. Mwisho kabisa kuna mix. Kwa kuna upande wa peak au upande huu wa RMS. So utaangalia wewe mwenyewe unachotaka. Hizi sana sana ni kuna mita hapa pia nakuwekea ili uone dynamic yako inavyofanya kazi, usizidishe sana wala usipunguze sana. Lakini pia kuna preset ambazo zipo, kuna soft. Kama unataka dynamic soft utaweka tu hapa, then utakuwa unasikiliza medium, hard na kadhalika, utakuwa unaweka dynamic yako. Lakini pia unaweza ukapunguza kulingana na yale matakwa yako wewe mwenyewe. Tukiachana upande wa dynamic, tunakuja kwenye upande wa distortion. Kuna wave driver distortion hapa. Hapa distortion ipo moja tu na yenyewe na preset zake hapa. Kuna vintage A, vintage B na hizi nyingine kabisa. Okay? Kwa hiyo utaangalia wewe mwenyewe kama unahitaji kuitumia hii basi utaitumia. Na yenyewe na threshold kama kawaida, attack, release, high frequency, low frequency, kuna output. So utaangalia wewe mwenyewe unavyotaka kuitumia au unataka kufanyaje. Na hii inafanya vocal ichangamke. Yani rudia tena, hii inafanya vocal yako ichangamke. Kama unataka vocal yako imepoa poa, basi unaweza ukaitumia hii ukachangamsha vocal yako ikakaa vizuri kabisa. Ama vocal zile zina distortion, vocal zilizokuwa zimeanza kuingia kwenye red, basi unaweza ukazipoza hapo. Kwa hiyo inafanya kazi sehemu mbili. Okay? Kitu kingine ni delay. Na yenyewe ina delay mbili. Na delay ya kwanza hiyo hapo ambayo inaitwa BT Oil Can Echo, ambayo ni kwa ajili ya kupata delay au mwangwe. Kwa hiyo mara nyingi sana watu wanashindwa kujua delay ni mwangwe kwa Kiswahili. So delay yake hii ina sustain. Sustain nafikiri kwa wale wanaelewa sustain maana yake ni kufanya sauti kama ina ganda fulani isichelewe kukatika. Ni mfano kama kitu kinalia ke, ukikisustain maana yake kitalia ke, kitakuwa kinalia kwa kupotea kidogo kidogo, yani hakitakatika moja kwa moja. Kwa hiyo kuna delay then kuna sustain, lakini hapa katikati pia kuna mita ambayo itakuonyesha ni kiasi gani delay yako inafanya kazi. Bila kusahau hapa juu amekuwekea hizi namba, delay yako icheze wapi zaidi. So ni nzuri sana. Lakini kuna upande wa mix, alafu kuna flutter, then kuna output, input. Hizi output ni kwa ajili ya kuongeza ile delay yako isikike sana ama isikike kidogo. So hiyo ndo kazi ya hii plugin. Kwa amekuwekea frequency ambazo unaweza ukaitumia hii ukapata matokeo mazuri sana. Kuna delay hapa ziko mbili, kuna hiyo and then kuna hii ya tempo delay sasa hii, ambayo sasa hii utaweza pia kuitumia, ina delay 1, delay 2, delay 3. So utaiset wewe mwenyewe unavyotaka na utapata matokeo mazuri. Bila kusahau preset kama kawaida zipo hapa, image, magic na vitu vingine. So ni plug ambalo ni la kibabe sana. Kitu kingine nafikiri hapa tumemaliza. Hiyo ndo Nomad Factory. Basi nikitakia wakati mwingine nitakuja kufanya preview ya plug nyingine. Kama unavyoona niko na maplug mengi sana hapa ambayo pia nitakuja kuelezea maplug mengine. Nikutakia wakati mwema. Goodbye. This is YK Media Production. Kama ni mara yako ya kwanza kwa pamoja nami, basi don't forget to subscribe to my channel. Lakini pia kama unahitaji kuungwa na group la maproducer, basi unaweza ukanicheki katika namba unaiona katika video hii ili nikakuadi katika group la maproducer. Bila kusahau kama wewe ni mwimbaji ama unahitaji vifaa vya studio, basi unaweza ukanicheki na vitakufikia popote pale ulipo, kama uko Tanzania ama nchi jirani. Basi nikutakia wakati mwema, kwa heri.